Nafasi hizo zilitokana na kufariki kwa madiwani wa kata hizo na moja kukosa sifa ya uraia. Kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 13 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa sura ya 292, tume imeandaa uchaguzi mdogo ili kujaza nafasi za udiwani kwenye kata sita hizo za upande wa Tanzania bara. Uchaguzi mdogo huu wa udiwani katika kata sita utafanyika sambamba na uchaguzi mdogo wa ubunge wa majimbo mawili ya Konde, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, upande wa Zanzibar, na jimbo la Ushetu, halmashauri ya wilaya ya Ushetu, mkoa wa Shinyanga, Tanzania bara, ambayo tayari tulishatoa taarifa kwa umma. Kata hizo sita za upande wa Tanzania bara ambazo zitafanya uchaguzi pamoja na majimbo mawili ni kama ifuatavyo. Tunayo kata ya Kagera Nkanda, jimbo la Kasulu vijijini, halmashauri ya wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Tunayo kata ya Kileo, jimbo la Mwanga, halmashauri ya wilaya ya Mwanga, mkoa wa Kilimanjaro. Tunayo kata ya Neruma, jimbo la Bunda vijijini, halmashauri ya wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara. Tunayo kata ya Ruduga, jimbo la Wanging'ombe, halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe. Tunayo kata ya Luoa, jimbo la Kalambo, halmashauri ya wilaya ya Kalambo, mkoa wa Rukwa. Tunayo kata ya Vumilia, jimbo la Urambo Mashariki, halmashauri ya wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora. Ratiba ya uchaguzi mdogo wa kata sita za upande wa Tanzania bara itakuwa kama ile ratiba tuliyoitangaza hapo awali kuhusu uchaguzi mdogo kwa upande wa jimbo la Konde na Ushetu. Kwa maana hiyo, chaguzi zote zitafanyika kwa pamoja. Ratiba itakuwa kama ifuatavyo. Wagombea wataanza kuchukua fomu za uteuzi tarehe 13 hadi tarehe 19 Septemba. Lakini siku ya uteuzi itakuwa ni tarehe 19 Septemba. Kampeni zitaanza tarehe 20 Septemba hadi tarehe 8 Oktoba. Siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 9 Oktoba ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea kuvikumbusha vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi kuendelea kuzingatia sheria, kanuni na maadili ya uchaguzi, taratibu, miongozo na maelekezo yatakayotolewa na tume kipindi cha uchaguzi mdogo. Na hii itawahusu hao wadau, lakini pamoja na watendaji wote ambao watashiriki kwenye uchaguzi huu, kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Asanteni kwa kunisikiliza.